Linaloshindikana mbele ya Mungu. Tumeambiwa tushike Biblia. Unamtesti Mungu wewe? Sasa hivi ni mwendo wa kusali na Biblia kwenda mbele na utanyooka. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Hey, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Walifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa baba, walifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa baba, twende nyumbani kwa baba, twende nyumbani.
Kaji, Kaji, Kaji. Ah, Kaji. Tuheshimiane basi ndugu yangu. Asa makelele ya nini?
Ha.
Au unaonapo kanisani hapa?
Wewe jamaa wa ajabu, mimi naimba nyimbo za Mungu nasema makelele.
Asa nyimbo za dini ndo unapita mitaani unapiga kelele?
Kuna sababu ndugu yangu. Nimefika sehemu nikakutana na jitu, kwanza kitoto cheusi kama furu, nakisalimia hakitaki, nakisalimia hakitaki. Nikakumbuka maneno ya baba, shika sana dini. Nikatoa Biblia, hivyo piga mistari miwili tu kikapotea chui. Nikaona hapa nisipoimba hapa sifiki nyumbani salama. Hizi huu uoga huu. Ndio maana naimba kwa makelele jini lisitokee tena. Hapo unasema makelele, shika dini. Wewe si Muislamu?
Kwa umesoma lakini imani bado hauna.
Imani ninayo, usiangalie muonekano.
Asa unachokiogopa nini kama kweli una imani?
Sasa kuimba nyimbo ya dini ni kuogopa. Wewe mbona unaimba nyimbo za wasanii?
Sasa uone kuna utofauti hapo kati ya nyimbo za wasanii na nyimbo za hizo unazosema za dini?
Baba akasema tushike dini. Na wewe shika dini. Wewe ni Muislamu swali, mimi ni Mkristo acha. Walifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa we, twende.
Ah, Kaji nini sasa? Eh?
Nimemrudia Mungu wangu, usiuangalie muonekano.
Sawa, dini yako, fanya kivyako basi.
Sikiliza mimi.
Sio nakuja napiga na kelele. Hujui mimi nimeamkaje leo ndugu yangu. Ah.
Za asubuhi.
Za asubuhi umeziona?
Twende nyumbani kwa baba, twende.
Kaji.
We twende nyumbani kwa baba, twende.
Kaji. Tuheshimiane eh?
Nyimbo ya dini, unaweka wivu.
Nyimbo ya dini sasa nini sasa?
Unaweka wivu hadi kwenye nyimbo za Mungu.
Wewe si una imani yako na mimi na imani yangu. Sasa tupigana kelele za nini sasa?
Wewe walifurahia.
Kila siku ya kusafiri, kila siku ya kusafiri. Mimi nabaki peke yangu kila siku. Nitaishi hivi mpaka lini?
Ah, nalifahamu hilo mke wangu. Lakini kwani tatizo ni nini? Kama kula unakula.
Ndio mume wangu nakula, lakini kuna haki za msingi nazikosa.
Ah, nalifahamu hilo. Lakini tuvumiliane tu.
Nitavumilia ndio, lakini nitachoka mume wangu. Kila siku wewe unasafiri. Haya, umerudi saizi leo tena unasema unataka kutoka. Mimi navumilia na mimi nachoka mume wangu, na mimi ulifikirie hilo kila siku.
Usijali mke wangu, nakupenda sana.
Nalijua hilo kama unanipenda, lakini nimechoka.
Sawa sawa, basi tuvumiliane. Lakini unavyofahamu, unajua hii safari ni ya mbali. Na mimi natafuta kwa niaba ya watoto na wewe mwenyewe. Itafika muda nitatulia tu nyumbani, usijali kwa hilo.
Ah, lakini ndo ndivyo nakwambia, mimi nimechoka mume wangu kila siku.
Usijali mke wangu, maisha tu haya. Lakini muda unanitupa mkono, naomba niondoke bana.
Ndo naondoka kweli.
Naondoka, usijali.
Unaniacha tena.
Hamna, usijali mke wangu, nakupenda. Usijali kwa hilo.
Maisha haya nitaishi mpaka lini? Kila siku mume wangu hayupo, kila siku mume wangu mtu akusafiri tu. Kuna muda navumilia, nashindwa. Siwezi kuishi maisha haya. Siwezi kuvishinda vishawishi hata siku moja.
Ndio Wangu, mbona leo umechelewa kwenda shule?
Ah, unajua bwana ticha, kuna mazingira pale kidogo nilikuwa namsetia setia bibi yangu sababu anaumwa. Kuna maji kidogo pia nimemtekea, nimemkatia katia kuni nini. Kama unavyoelewa. Lakini kila siku tunawaigi pale unanionaga.
Ndio maana nimeshangaa. Jitahidi sana uwe unawahi kwa sababu mimi nakujua.
Ni sana.
Tuondoke sasa.
Nige ladha kwanza ticha hapo.
Nikisema a na we unasema a, twende a a a
Ah, nikisema twende unasema twende inatosha, natosha tu shule.
e e a.
Ndugu yangu leo na ka surprise kidogo. Yani kidogo dogo tu, sio kakubwa sana yani.
Ah, usitake kuniambia sasa unataka kuchinja kuku.
Ah, hamna kuku wapi ndugu yangu? Anashuka shemeji yako leo.
Wewe tu. Ina maana kumbe wewe uko kwenye mahusiano unaona na mwanamke hujawahi kuniambia?
Si unajua tena ndo maisha yenyewe. Kwa lazima kidogo unapopata elimu na mimi nakuja kufundishwa kidogo, unajua lazima kidogo upate kidogo petiwa petiwa, hata ukienda shule kidogo mawazo mengine yatoke.
Ni kweli.
Kwa hiyo inabidi tuwe smart smart kidogo, akija aone mambo mazuri.
Sasa cha kufanya unajua nini? Ili shemeji akija enjoy, akute tushamchotea maji, akija ni kupika tu.
Kuna faida gani sasa ya kuja yeye? Kwa hiyo leo akija leo kazi zote atafanya yeye, atapika, atachota maji, atafua.
Kweli. Basi haina shida.
Ila haina shida ndugu yangu, tusipate taabu yani. Sawa.
Twende.
Poa, haina shida. Nimekuelewa. Jambo limeisha hilo, usijali. Poa, baadaye.
Unaongea na nani?
Shoga yangu.
Eh?
Si unajua mimi nina kibenteni changu cha nje.
Eh? Una kibenteni?
Unashangaa nini? Ndio shoga yangu.
Wewe si una mume wewe?
Ndio nina mume wangu, lakini si unajua mume wangu mtu wa kusafiri safiri muda wote yupo safarini. Mimi nimeshindwa kukaa peke yangu.
Hata kama wewe uogope.
Siogopa nini? Kwanza ndo naona kawaida.
He. Eh?
Nikwambie kitu sasa.
Niambie.
Hicho kibenteni changu hicho kanipigia simu. Baadaye niende, ana rafiki yake. Huyo rafiki yake anataka niende na rafiki yangu. Kwa hiyo shoga yangu ndo nimekuchagua wewe.
Sawa, nimesikia. Hilo usijali.
Twende.
Kwa hilo tu ndio umenichagua mimi.
Shoga yangu. Ndio nimekuchagua shoga, twende baadaye.
Ana maajabu.
Maajabu yapo yanakosaje kwa mfano. Mimi sina kazi mbovu.
Kama na maajabu. Yaani umenifurahisha hatari.
Baadaye tutaongea.
Ndugu yangu bwana, mimi nimekuta hapa. Nataka kuna jambo nataka nikueleze. Unajua shemeji yangu anatembea na Satomo.
Satomu
Ya.
shemeji yako gani?
Yule mke wa blaza pale.
Mm.
Sasa ndugu yangu, jambo hili mimi limenifika hapa. Nimeshindwa kuvumilia. Na muda huu unaona sasa hivi blaza kaondoka. Shemeji kaenda kwa Satomo. Kule nyumbani kwake kule.
Kwa kaenda kule kwake.
Kaenda kule kwake. Muda si mrefu blaza kaondoka, yeye kaondoka kule.
Kwa hiyo unataka tufanye nini labda?
Mimi ndugu yangu nataka tukamumbue kule kule shemeji. Yaani twende kwa Satomo sasa hivi yani.
Unataka tukamuumbue sio? Basi poa, tuondoke.
Mimi hata kampani yako ndugu yangu.
Ondoke.
Ondoka.
Karibu. Oh. Na mtu.
Nikwambie.
Safi, kwema.
Sema poa.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Fresh. Shoga yangu. Huyu ndo ambaye nilikuwa tunaongea. Ndio kibenteni changu kichumba cha
Kwa shemeji yako wewe. Kwa ukiona watu wanaibaiba mali huko nani?
huyu mwizi.
Nimefurahi kukuona.
Kaji. Kaji. Njoo.
Anafanya nini ndani?
Kwa napika pika kidogo.
Poa. Vipi?